Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV, leo nipo Kisonge, nimekuja kuongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliohudhuria Kisonge katika kushuhudia live ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ambao unafanyika katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Akiwa mfunguzi wa mkutano huo ni Rais Samia, na hapa tunawaona vijana wanaoshuhudia live hiyo, na langu jina ni Madina Omar.
Wa ASAM Online TV, na hapa nipo na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ataweza kutuelezea juu ya swala zima mkutano huu unaoendelea huko mkoani Dodoma.
Ili tuanze zoezi la kupiga kura kwa maelekezo ambayo tutakuwa tumepatiwa,
Na habari yako mwanamama?
Oh, habari yangu nzuri,
ili kulifanya zoezi letu
Za maendeleo?
alhamdulillah.
liweze kwenda kwa haraka.
Naona upo katika shamra shamra.
Tuwaombe makatibu wa mikoa kuhakikisha kwamba wajumbe wetu wote kwenye mikoa yetu warudi kwenye viti vyao, wakae kwenye viti vyao, tuanze kuanza zoezi la kupiga kura,
Niko katika shamra shamra kushangilia mkutano mkuu wa chama unaoongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia Suluhu Hassan na mheshimiwa wetu makamu wa mwenyekiti Mheshimiwa ndugu Hussein Ali Mwinyi.
Na unaweza kuniambia matarajio yenu ni yepi ambapo mkutano huu mkuu ambao utakaoisha hapo awali hapo baadaye, matarajio yenu ni yepi ninyi
tukamilishe jambo hili mapema. Saa 10 tuna jambo letu, watu wa Yanga. CCM oyee! Tuanze kuanza
Sisi
wanachama?
zoezi la kupiga kura, tukamilishe jambo hili mapema.
matarajio yetu wanachama ni kupiga shangwe kwa sana. Kwanza tunashukuru tumempata mwenyekiti
Saa 10 tuna jambo letu, watu wa Yanga. CCM oyee!
tumefurahi, tumefurahi sana, alafu tumefurahi 2025 ndio hii.
Waheshimiwa wajumbe, kama kuna kwenye maeneo ya waalikwa, basi naomba arudi kwenye mkoa wake kwanza, akapige kura, alafu atarudi kwenye kiti chake
Tunataka kumpigia mama kidedea cha nguvu na baba vile vile, hasa Wazanzibari.
Wanasema mtazitoa.
kwenye maeneo ya waalikwa, ili kutobabaisha makatibu wa mikoa.
Tutazitoa kwa wapinzani, kwa wapinzani hatutoi hata kidogo, na si rahisi kuingia madarakani.
Asanteni sana. Kura, alafu atarudi kwenye kiti chake
Na unaweza kuniambia ni kitu gani hasa kifanyike ili maendeleo ya hichi chama kizidi kuwa
ili kutobabaisha makatibu wa mikoa. Asanteni
Wale vijana ambao
kubwa zaidi?
Maendeleo ya hichi chama tunaomba wasiwaangushe marais wetu wawili, kwa sababu wanaowekwa ndani ya madaraka ndio wanaoangusha watu wa chini, kwa sababu tunawaambia wanaochaguliwa madiwani, wabunge, wawakilishi wapite katika majimbo yao, wasikilize kero za wananchi wao, ndipo nao wananchi waseme habari zao, nini kinawakwaza ndani ya chama chao cha Mapinduzi.
wameandaliwa kwa ajili ya maboksi ya kura wapa makatibu wa mikoa waje hapa, watakaohusika na maboksi ya kura wapa maboksi atawapatia, watakaohusika na jumuiya za chama na tutakuwa tunachukua mkoa kwa mkoa,
Na una ushauri gani kutoka kwa viongozi?
Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita.
Viongozi wangu nawaambia tuwe imara, tuwe wasikivu kwa wananchi wanapotuletea taarifa zao, tuwatekelezee.
Kwa hiyo tutakuwa na mpangilio wa kupokea maboksi hapa makatibu wa mikoa
Kisha tunasema Mama Samia mitano tena, tunasema Hussein Mwinyi mitano tena.
Wale vijana walioandaliwa
Sawa sawa. Na tumemsikia mwanamama ambapo amezungumza akiwa na shamra shamra kubwa juu ya mkutano huu ambao unafanyika huko mkoani Dodoma.
uchaguzi wa kisayansi. Kura.
Tunamshukuru Rais wetu Dr.
Kwa hiyo
Hussein Ali Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, shafahamu.
kura kwa ajili ya meza kuu kwa wajumbe hapa na jumuiya za chama.
Na ahidi hatutomwangusha mara hii, tutapiga kura kwa wingi, au wapinzani wetu wapinzani wetu ushafahamu, hawatoshindwa kwenye hili swala, ushafahamu. Sisi ndo tutakuwa juu na sisi ndo vijana ambao Dr. Hussein Ali Mwinyi anatutegemea kwa kumpa kura nyingi.
Na kitu gani haswa kifanyike haswa kwa nyinyi vijana ili kujiendeleza katika hichi chama cha CCM?
Kupewa mafanikio mazuri kama haya, kujenga barabara, kujenga maskuli mazuri, ushafahamu, kujenga misingi mizuri, miradi mizuri.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, kura utakaopewa
Hizo zote ni hamasa ambazo wanapewa vijana
ina viboksi hapa ni ndio na hapana.
kwa lengo kwa kuitengeneza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa usiandike vitu vingine, ni ndio au hapana.
Mimi naomba ni vijana wenzangu waliokuwa bado hawajajiunga, naomba wajiunge kutokana CCM ni chama kizuri, chama cha Zanzibar kizuri, ambao waliotoka toka enzi za mababu zetu na mama zetu, baba zetu, ambao ndo sisi hapa tuliofika tuliohudhuria.
Kwa hiyo kura ziko wazi hapo.
Na unaweza kutoa ushauri gani kwa viongozi ambao wakubwa kwenye chama hichi cha
Haya, kwa kuwa zoezi sasa la uchaguzi limeanza,
Ushauri ambao ninaotoa kwa viongozi wetu, watupe hamasa nyingi, watupe mafanikio mazuri, watupende, watujali, waendelee kuwepo na sisi mpaka siku ambayo itofika hatima ya kupiga uchaguzi.
naomba kwa heshima kubwa niwakabidhi walioteuliwa kusimamia zoezi hili, na baada ya hapo tutakuwa na burudani nyingi zinazoendelea.
Nzuri, sijui ya kwako tu.
Nzuri, salama za majukumu, shamra shamra.
Salama, nzuri tu, alhamdulillah. Salama.
Naona mwanachama mzuri wa chama cha
Ndiyo sasa ni kweli.
Na unaweza kuniambia umuhimu gani ambao unaopata kutoka katika chama hiki?
Ndiyo, kwa kweli naweza kukwambia umuhimu ambao unapatikana katika chama chetu cha Mapinduzi na
Umenufaika nini mpaka hivi sasa kutoka katika mkutano mkuu maalum huu
Katika mkutano huu maalum wa Chama cha Mapinduzi nimenufaika kwa mambo mengi sana tu, nimenufaika nayo.
Nyinyi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mpaka hivi sasa mmeona maendeleo gani yanayofanyika?
Maendeleo mengi sana yalofanyika katika chama chetu cha Mapinduzi, yani tumeyaona, wanaendelea kuyafanya marais wetu na tunawapongeza sana sana marais wetu.
Na unawapa ushauri gani vijana ambao hawajahamasika bado katika chama kikuu cha CCM?
Ushauri wangu mimi, nawaomba vijana ambao walikuwa bado hawajajiingiza katika chama chetu cha Mapinduzi, basi nawaomba sana waje na wao washiriki katika mambo yetu mbalimbali, zidi katika harakati zetu za uchaguzi za 2025. Sasa tunawakaribisha sana na wao wajiunge ili tushiriki kwa pamoja, ili siku zote Chama cha Mapinduzi kishinde, siku zote kishinde.
Anakwambia kishinde Chama cha Mapinduzi, kishinde katika uchaguzi ule unakuja mwezi wa 10. Na tumeweza kumsikia kijana huyu ambapo ameelezea juu ya umuhimu wa chama hichi cha Mapinduzi CCM.
Mabadiliko hayo unajua, kutokana na nyuma na mbele sasa hivi tunapoenda, mabadiliko nayo yatakuwa mazuri zaidi kwa hasa mimi ni wakati nipo kwenye chama, mabadiliko yatakuwepo, tuna yapo tofauti na nyuma. Sasa hivi maono yangu mimi, yani naona tuwe na kitu kimoja, tunahisi tuwe tupate zidi kushikamana kwenye chama. Naona yani tuwe tu kitu kimoja, tushikamane kwenye chama chetu cha Mapinduzi.
Na unaweza kuniambia, yani ukawa vijana ambao hawajajiunga katika chama hiki cha CCM na wakaona uzuri wake wa chama hiki cha CCM?
Mimi nahisi vijana wengi, kwa mimi nilipokuwa kule taweni kwangu, wamekuja vijana wengi wamehamasika na Chama cha Mapinduzi.
Na nini muwafanyie ili wajue Chama cha Mapinduzi?
Tutafanyia mambo mengi tu, wakati tuna utaratibu wa kuandaa ili tuwaite zaidi wajue kama kweli tunathaminiwa kwenye Chama cha Mapinduzi.
Na kuna ugumu gani ambapo mnaona mnapokuwa katika chama hiki?
Nani?
Yaani mnakuwa mnaona ugumu gani mnapokuwa katika chama hiki, katika majukumu ya chama chenu?
Naona ugumu utakuwa ila tu pengine ni unajua ushawishi, wewe usiende wewe, lakini sasa hivi naona hamna huo.
Hamna.
Wamezidi kuhamasika.
Na tunaona vijana wengi sasa hivi wapo kweli wanahamasika.
Sana vijana wengi wanahamasika, hata baadhi ya watu wazima wengine pia wanahamasika.
Na pia maono yako unayaonaje mpaka hivi sasa katika uchaguzi unaokuja hapo mwezi wa 10?
Mungu akitujalia, naona safari uchaguzi utakuwa mzuri tu tukijaliwa, manake Mungu akitufikisha salama mambo yatakuwa mazuri.
Na una ushauri gani au una maono gani kwa viongozi ambao wapo katika chama hiki cha Mapinduzi kwenu nyinyi wanachama wadogo wa chini?
Yaani na ushauri wazidi kutupa nguvu au wapate nguvu za sisi kutuhamasisha zaidi, na sisi tuhamasishe wengine.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani tumewaona wanachama hawa wa Chama cha Mapinduzi CCM wamejumuika katika kiwanja cha Kisonge wakiwa wanaangalia live kutoka mkoa wa Dodoma kuhusiana na mkutano mkuu maalum unaoendelea huko Dodoma. Jina langu ni Madina Omar, nyuma ya kamera ni Ali bin Haji.